Kuwapatia grants ama soft loan.
Na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kericho amemlaumu mdhibiti wa bajeti kwa kukosa ama kwa ukosefu wa mgao wa basari katika wadi ya Chaik. Kiongozi huyo wa wengi Philip Rono amemhusisha kukosekana kwa mgao wa basari kwa wadi hiyo kutokana na agizo la mdhibiti wa bajeti la kuzuia kaunti kutoa ufadhili wa masomo. Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Chaik Matthew Korir alieleza kutoridhishwa kwake na hali hiyo, akisema kwamba wadi ya Chaik inastahili mgao sawa na pesa za kaunti kama wadi nyingine 29 katika kaunti ya Kericho. Wadi ya Chaik ambayo iko ndani ya kampuni ya chai ya Browns na miradi yake mingi tu ya maendeleo inayofadhiliwa na kampuni hiyo, na hivyo kuacha bunge la kaunti kutenga fedha chache zaidi kwa ajili ya basari.
Based on the constitution that we should not be funding bursaries. It remains for the national government. Then Chaik ward to be affected so much compared to other wards. But equally, we have an allocation of 41 million that is set maybe to sponsor students to county government of Kericho vocational training centers.
Giving resources because of relationship between me and you. My people deserve service.
Even need to have even better allocation in terms of resources, because there are areas which are a bit much developed. For example, urban areas cannot be compared to rural areas where there are no roads. Areas like Chinchilla, areas like Kamashan, those areas, we are much marginalized, meaning in future, we'll still fight for equitable share to even be balanced so that we have more resources to actually bring our wards closer to those which are developed, like, for example, Chaik Ward.
Tell the members of the public and the members of Kericho County that to tighten their belt, because they have been used to bursary allocation. But this time round, we are doing without bursaries.